Mara ya mwisho kufanyiwa surprise na kuimbiwa happy birthday to you ilikuwa ni lini? Au ndo hivyo birthday yako waga inapita kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Ukiona hujawahi kabisa kufanyiwa surprise kuanzia unazaliwa, unakuwa mpaka sasa, jua kabisa watu ambao wanakuzunguka aidha ndugu zako au marafiki zako, ndugu huwezi ukawabadilisha, ila marafiki kidogo, hiyo cycle yako ujaribu kuibadilisha. Nawe pia ufanyiwe surprise, moyo ushtuliwe kidogo na vitu vizuri. Hayo ndo maisha mazuri. Au hujui surprise pia ni moja kati ya hatua. Kuna watu wakifikia hatua fulani, basi kufanyiwa surprise ya gari, kufanyiwa surprise ya keki, vinakuwa ni vitu vya kawaida. Sasa wewe hata surprise ya keki tu hujawahi kuiona. Jua kabisa ile cycle yako haiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Ndugu huwezi ukawabadilisha, ila marafiki jaribu kuwabadilisha. Hawajawahi kabisa kufanyia surprise hata ya juisi jamani. Kama umeshindwa keki, hata keki 15,000, 25,000, 30,000. Masiara hayo. Leo hii ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa mume wa Mama Dangote. Anaitwa Uncle Shamte au anajulikana kwa jina la Uncle Shamte, ni maarufu kwa jina hilo. Watu wengi wamekuwa wakimuita Uncle Shamte, Uncle Shamte, Uncle Shamte. Sasa kuna msemo mmoja waga unasema kwamba mume wa mama yako ndiye baba yako. Lia, cheka, kubali, kataa, ila ukweli ndo huo. Mume wa mama yako ndiye baba yako. Hata kama leo hii mama yako akiamua kuwa na kijana mdogo, basi huyo muite baba, ndiyo baba yako huyo. Akiamua kuolewa na kijana mdogo wa miaka ambayo inaenda na sawa na yako, jua kabisa huyo ndo baba yako. So it's better umpe heshima yake. Mwanzoni kabisa watu wengi walihisi pengine Uncle Shamte, by the way sijamaanisha hapa, Uncle Shamte ni mtu mzima kabisa na wanaendana na Bi Sandra, I mean Mama Dangote. Lakini kitu ambacho nilikuwa najaribu kimaanisha ni mwanzoni watu walivyokuwa wanahisi pengine Diamond Platnumz hawezi akamkubali Uncle Shamte kuwa kama baba yake baada ya Mama Dangote kuamua kuolewa naye, baada ya kuachana na watu ambao waliwahi kuwa naye kwenye mahusiano huko nyuma ya mume pamoja na mke, mtu kama Mzee Abdu Juma ambaye alikuwa mume wake kipindi hicho na wakaachana, na right now kila mmoja ana maisha yake. So watu wengi walihisi pengine Diamond hawezi kumkubali Uncle Shamte kuwa kama baba yake, lakini mwamba huwezi amini, kwa moyo mweupe kabisa right now anamchukulia Uncle Shamte kama baba yake na anamtreat kama baba yake. Na sasa hivi naona even kule pia kwa Mzee Abdu Juma ana provide chochote kitu, licha ya maneno kuongelewa sana hapa katikati, baadhi ya watu kuhisi pengine anaweza kasitisha au pengine ndio hivyo tena mahusiano yale ya baba pamoja na mwana kati ya Diamond pamoja na Mzee Abdu Juma yatakuwa yamekatika baada ya Bi Sandra kuweka wazi kwamba Mzee Abdu Juma sio baba mzazi wa Diamond, lakini haijawa hivyo. Diamond ana provide kule, lakini pia anamtreat Uncle Shamte kama baba yake. Siku ya jana bana, watoto wa Bi Sandra pamoja na ndugu jamaa pamoja na marafiki wa karibu walimsurprise Uncle Shamte kwenye mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Hii ni video inayomuonyesha Uncle Shamte akifanyiwa surprise. Ilikuwa ni surprise ya keki. Alikuwa anaingia hapa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Baada ya kuingia akakuta watoto, mtoto wake ambaye ni Diamond pamoja na Esma Platnumz pamoja na wasanii wake Diamond pamoja na Densa Mose Iyobo, namuona pia Mbosso Khan Mbosso Mshedede pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa karibu wakamfanyia surprise Uncle Shamte, surprise ambayo ilimfanya awe na furaha kweli kweli. Na Bi Sandra akasema kwamba jamani, mtakuja kumuulia mume wake kwa masurprise hayo. Naona Bi Sandra aliposti hapa hii video alafu akaandika watoto mtaniulia mume wangu jamani, akamtaga Uncle Shamte, happy birthday daddy, anamuita pia daddy. Two piece ya Tom Kaka kutoka kwa Esma Dangote, Esma Platnumz. So watoto wake na Uncle Shamte wamemfanyia surprise kwenye siku yake muhimu kabisa ya kuzaliwa Uncle Shamte. That's why pale mwanzoni nilikuwa nakwambia au nakuuliza kwamba vipi ulishawahi kufanyiwa surprise kwenye mfano wa siku yako ya kuzaliwa, au ndio hivyo siku yako waga inapita as if Hakijatokea kitu. Najua kuna baadhi ya watu kidogo still up to now bado hawajakubaliana na ukweli na hawataki kukubali kwamba Uncle Shamte ndio baba yake Diamond, bado hawajisikii amani. Si unajua tena, lakini wengine ndio hivyo tena, tayari tumekwisha kubaliana na ukweli. Mfano huyu anaitwa naomba nisome comment za waje jamani. Naanza na comment ya Uncle Shamte mwenyewe, akasema kwamba surprised, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Hawa Ntarejea, alisema happy birthday Uncle Shamte. Anaitwa I am nani huyu, anasema kwamba ila maisha haya mzee Abdul ndo basi tena. Kwa nini ndo basi tena? Wewe unajua yanayoendelea huko. Anaitwa I am Sajan, anasema kwamba uwe mwenye furaha tele ndani ya maisha yako birthday boy, miaka mingi ikuje uwe mwenye furaha na afya tele na umri wenye manufaa inshallah. Asante. Anaitwa Bonge Msafi akasema kwamba dadi atafaidi leo. Anaitwa Mo Dezikaya anasema kwamba Moej Uncle Shamte. Okay. Anaitwa Uncle Shamte, kama anasoma hapa anazipata hizo birthday wishes zake. Anaitwa Zakayo Rebecca anasema kwamba mnyosheni tu baba Diamond. Anaitwa nani huyu, anasema kwamba hongera kipenzi. Anaitwa Mbeya King anasema kwamba happy birthday. Anaitwa Mwana Watoto anasema kwamba happy birthday baba Uncle Shamte. More life baba. Okay, naona watu wengi tayari wamekwisha kubaliana na matokeo kwamba na hawashtushi tena kumuita Uncle Shamte baba yake na Diamond. Anaitwa Senator Ivan anasema kwamba Uncle Shamte kama Uncle Shamte. Anaitwa Dalali Kiongozi anasema kwamba tuko busy na boxing bana. Anaitwa Uncle T the Boss anasema kwamba bi mkubwa utanipea salamu zangu kwa uncle wa taifa, heri ya kuzaliwa kwake yeye. Anaitwa Official Rikim anasema kwamba uncle kama uncle, wengine wote kaka wa shangazi. Jamaa, naona watu wengi hapa kidogo sasa hivi wameshakubaliana na ukweli kwamba Uncle Shamte ndio baba yake na Diamond. Blessing Dunga anasema kwamba wao, hongera sana Mama Dangote kwa kuzaa wanao wanakupenda, ndio sababu wanamfanyia hayo yote Uncle Shamte. Anaitwa Muvinana anasema kwamba Uncle Shamte una kipaji, eti kampiga Diamond kidogo mgongoni. Jamani, jamani, leo hii ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa baba yake, baba mlezi wa Diamond Platnumz. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza kumtakia maisha marefu Uncle Shamte hapo chini kwenye sehemu ya comments. Amezaliwa tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, na naomba niwatakie maisha marefu wale wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka wowote ule. Kama ulizaliwa mwaka 2000 utajua mwenyewe, kama ulizaliwa mwaka 1950 utajua mwenyewe. So naomba nikutakie maisha marefu nawe pia nikufanyie surprise kama hujawahi kufanyiwa surprise. Nami naomba nikufanyie surprise. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.